Guys, tumeona jinsi ambavyo Anjella amechora tattoo ya Harmonize na amesema ndiye jasiri wake mwongoza njia. Kwa hiyo msimjaji Anjella jamani, yeye amefanya ambacho ameona kwamba ni sahihi. Katika jasiri mwongoza njia, Anjella amesema kwake ni Harmonize na akaamua kuchora tattoo ya jina la Harmonize, lakini akaambatanisha na ujumbe mzito wa tarehe ya kuzaliwa. Kwa hiyo amechora tattoo ya jina la Harmonize pamoja na tarehe ya kuzaliwa ya Harmonize tumboni kwake. Na by the way, watu mbalimbali wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana, na Anjella amekuwa ni popping story, amekuwa ni headline sasa hivi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na hiyo tattoo ambayo ameweza kuichora. Watu wanasema kuna vitu vingi sana ambavyo Anjella alikuwa anataka kuvifanya before kufanya hiyo decision na maamuzi ya kuchora tattoo ya Harmonize tumboni kwake na kuambatanisha na ujumbe ama na ile tarehe ya kuzaliwa ya Harmonize. Watu mbalimbali wamejaji tofauti tofauti. Unajua, mimi ninachoamini kwamba kila mtu huwa anajudge kulingana na jinsi ambavyo yeye anaona. Kuna mwingine atajudge kulingana na jinsi ambavyo anaona kwamba inatakiwa kuwa judged kiasi hiki, mwingine anajudge, yani kila mtu anajudge kulingana na vile ambavyo anakuwa anaona ni kwa jinsi gani ambavyo anaweza aka criticize hicho ambacho kinaendelea. Lakini kwa upande wa Harmonize amekifanya hicho ambacho amekifanya kwa Anjella all days, unaona amembless, amemtengenezea mazingira ya mziki na vitu vingine kama vile. Kwa hiyo Anjella amechora tattoo ya jina la Harmonize pamoja na tarehe ya kuzaliwa Harmonize tumboni kwake. Kuna watu wamecheka, wameona ni mdosho, kuna wengine wameona ni sawa. Kuna wengine, unajua you can't judge someone, huwezi ukamjudge sana kwa sababu hujui, yani hujui ni kitu gani ambacho kimempelekea mpaka yeye kufanya vile. Kwa Harmonize amepata respect kutoka kwa Anjella, maana amechora hivyo pamoja na tarehe na vitu vingine kama vile. Lakini mimi nina swali, ni tattoo kweli ambayo haitofutika au ni tattoo ambayo pia itafutika? Ni swali tu ambalo mimi najiuliza kama hivyo ambavyo wao wanajiuliza. Yeye amechora zake tattoo akaandika for my brother at Harmonize TZ mwongoza njia, akaweka kimoji cha kopa. Kwa hiyo mwongoza njia wake ni Harmonize na sio vinginevyo. Sasa comments za wananzengo ziko kama hivi ambavyo nakusogezea. Wanasema by the way, watajua wenyewe, sisi tuna mambo mengi ya kufanya. Mwingine akasema anamaanisha kiumbe kilichomo tumboni ni cha konde, ndio maana akachora tattoo tumboni. Bana, watu tayari wameshaunganisha matukio, amesema yamemshinda, alizani kitaani kutamu mpaka akaenda BASATA. Anasema maskini hana kazi ya kufanya, mimi nikajua ni mjamzito. Akasema kashaanza kuchanganyikiwa, anaacha kutoa ngoma analeta utoto. Haya, ngoje inyeshe tuone panapovuja. Mwingine akasema angechora mpaka kule. Mwingine akasema mbona kama ya peni. Mwingine akasema maskini hamu amrudishe tu yudogo pale Konde Gang. Mwingine akasema wanachanganya tu. Mwingine akasema ndio mlikuwa mnamshauri kuwa achane kabisa na Harmonize, akaweka vimoji vya kucheka. Mwingine akasema Mungu akikubariki kumbuka ulikotoka. Mwingine akauliza kwani is she pregnant? Yaani wanauliza kwa sababu kila mtu ana comment kivyake, lakini mimi nimependa sana huyu ambaye amesema by the way kwamba kitaa kigumu. Ni kweli kitaa ni kigumu, at least alikuwa pale, alikuwa anapata vitu vingi, ila mimi ninavyoona ile tattoo sio ya kuchora. Mimi nahisi kabisa amebandika tu, hajachora. Ila by the way anahangaika sana, mimi naweza nikasema hajachora. Kuchora sio mchezo tena, tumboni ni kitu ambacho hakiwezekani. So ile tattoo ni ya kubandika, though inaonekana kama ya kuchora na itakuwa ina prosesi zake. Sidhani kama ni kitu kirahisi sana kuchora tattoo tena tumboni. Kwa hiyo tunaweza kusema mtaani ni kugumu, so ameona bora aanze kampeni mapema kujipendekeza na vitu vingine kama vile. Watu ndivyo ambavyo wanajudge, wanazungumza. Wanasema Anjella amekuta kitani kigumu, kwa hiyo inabidi ajitahidi ajipendekeze kwa namna moja ama nyingine ili aweze kujirudisha rudisha. Na kiukweli kuna vitu vingi sana ambavyo labda hatuvifahamu, especially kwangu mimi, labda na wewe, na vitu vingine vingi ambavyo vinaendelea katika maisha ya huyu bidada. Watu wengi walitegemea Anjella baada ya kurudi sasa, baada ya kurudishwa account, kurudishiwa vitu vingi, tulitegemea kuna sehemu fulani ambayo atakuwa, lakini at the end of the day movements za Anjella zimekuwa ndogo sana. Hakuna movement ambazo anazipata tena kama awali, na amepotea. Yani kuna vitu vingi ambavyo Anjella amevipoteza.
Amepoteza vitu vingi sana na sijajua ni kwa nini amepotea kiasi hicho, though juzi kati alipewa congratulation kwa ile ngoma yake ya Kioo kufikisha viewers milioni 8 na watu wakamcongratulate, comments zilikuwa za kutosha. Lakini sasa hivi Anjella, just imagine, anapakia post, akiposti anapata likes 600, 700. It's not normal. Kipindi alikuwa yuko pale Konde Gang alikuwa anafululiza comments za kutosha, vitu vingi sana. So kuna jambo la kuangalia hapa, anatakiwa awe branded again, yani ndicho ambacho kinatakiwa hapa, anatakiwa afanyiwe rebrand. Na hisi nikizungumza rebrand, kuna watu ambao wananielewa wachache na kuna wengine hawanielewi kabisa. Mimi nazungumza na wale ambao wananielewa. Kwa hiyo ambao hawaelewi, nikisema rebranding ni kumrudisha mtu sokoni. Unaona, eh? Unamrudisha mtu sokoni like mnamfanyia kumtambulisha tena upya kwenye game, watu wamjue, waone kabisa kwamba kuna mtu fulani na vitu vingine vingi tu ambavyo yeye anavifanya. Na how Anjella atakuwa rebranded kivipi na ni kwa namna gani ambavyo Anjella atarudi watu wamuelewe kwa kurudi tena kwenye industry, nini haswa ambacho kifanyike ili watu wamuelewe tena Anjella? Kikubwa ambacho kinatakiwa kufanyike ili watu wamuongelee tena Anjella vizuri na especially katika kuona kwamba anahitajika tena na umuhimu kwenye jamii, kikubwa sana ni labda afanye ngoma na wasanii ambao sasa hivi wana headline. Hapa nitakuwa namzungumzia kwa mfano Marioo, kwa mfano akapita na Ibra, akaenda kwa Harmonize huyo huyo, akapita na wale wasanii ambao tayari wana majina Yani hawako ile kwenye coolest level, wako huko juu juu. Ndicho ambacho kitamsaidia Anjella na hii itamsaidia kweli kujibrandi na atarudi tena kwenye soko kawaida, tofauti sana na sasa hivi. Tattoo ambayo ameichora kuwakilisha upendo na kuonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo anamkubali Harmonize is not a problem, sio shida zetu. Na kuchora tattoo simaanishi kwamba ni kweli unamkubali mtu kwa 100%. Unaweza ukachora tu, kuna viwili, unaweza ukachora unatafuta attention, unaweza ukachora unatafuta kiki, au unatafuta namna ya kurudi mjini. Unaweza ukawa unachora una maana nyingi tu, lakini hiyo ya kwake mimi nawaambia kwa asilimia zisizopungua 50, ile tattoo sio ya kuchora, ni zile tattoo fulani hivi ambazo ni za kubandika, lakini inafanana kama ya kuchora. Kikubwa angalia kwa umakini zaidi, na mimi nimepata fursa ya kukusogezea ili uiangalie kwa umakini zaidi ili uelewe ni kitu gani ambacho mimi nakizungumza hapa. Subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia hakikisha kwamba una turn on notification ili kuendelea kutufuatilia zaidi. Unaona alichokifanya Anjella ni ushamba au ni ujanja wa watoto wa mjini? Kama ni ushamba unatuambia, lakini kama amefanya ujanja pia unasema. Ndio hivyo, mwongoza njia wake.